Hujambo na karibu. Mwanaharakati wa Uganda Agather Atuhaire, ambaye alikuwa anashikiliwa nchini Tanzania, anasema alikabiliwa na mateso baada ya kukamatwa nchini humo. Atuhaire, ambaye amewasili leo nyumbani kwao nchini Uganda baada ya kuachiliwa huru, amedai kunyanyaswa kingono na pia kuapa kuchukua hatua za kisheria dhidi ya waliotekeleza madhila hayo. Zaidi na mwandishi wetu Shoaibu Ibrahim kutoka Kampala.
Safari ya Agather kurejea nyumbani kwa familia yake jijini Kampala ilianza Dar es Salaam nchini Tanzania. Kama alivyoeleza Mwangi, Atuhaire naye amesimulia mateso aliyopitia wakati alipokuwa akizuiliwa kwa siku 3.
They take off all my clothes. They throw me down.
Walinivua nguo zote na kunitupa chini.
They handcuff me. You see some of the...
Walinifunga pingu. Unaweza kuona alama kwenye mikono yangu.
They handcuff me, but they tried to put a sweater before the handcuffs.
Ila waliniweka kitambaa mikononi kabla ya kunifunga pingu, la sivyo nahisi ningeumia vibaya.
So I think the injuries I would have been worse. That is this, then there is this.
Kuna alama hii na hii.
They handcuff me, they tie my legs with my arms on my legs, put the wood in between the legs and the arms, and face me, hold me up facing down.
Baada ya kunifunga pingu, walinifunga miguu na kunigeuza miguu juu kichwa chini, kisha wakaweka mbao katikati ya miguu na mikono.
Mwanaharakati huyo aidha amedai kwamba mbali na mateso ya kuumizwa mwilini, alipitia pia unyanyasaji wa kingono.
So I am facing up like this. There's one hitting under my feet so badly.
Nikiwa ninaangalia juu, kulikuwa na mmoja alikuwa akinipiga miguuni na uchungu ulikuwa mwingi sana, huku mwenzake akinishambulia sehemu za siri.
The pain was too much. And there's one.
Huo ni unyanyasaji mkubwa wa kingono. Maumivu yalikuwa makali sana. Uchungu niliousikia ulikuwa mkubwa.
So that is rape by all standards.
Nilipiga kelele, kisha wakatumia kitambara kunifunika mdomo wangu na kuendelea kunishambulia.
And the pain, I don't know which pain was that. I didn't know at that point what they were shoving down.
Nilihisi uchungu sana.
And the pain.